Kama kuna kitu sisi waandishi wa habari tunawakosea Yanga ni pale ambapo tunawalaumu au tunawakosoa kutokana na performance yao bila kuangalia kile wanachokifanya na mwendelezo wao uko vipi. Hii imetokea mara nyingi sana. Waandishi wa habari na wachambuzi wa mpira wamekuwa wakikosoa sana Yanga pale ambapo inapata matokeo ambayo ni finyu kwa maana ya goli 1-1 na kufunga mchezo tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Sasa unajua kila kocha, kila management inakuwa na mipango yake kuelekea kila msimu. Kwa hiyo Yanga na management yake kwa maana ya Gamondi na wasaidizi wake, benchi zima la ufundi, wao wameona kikosi chao kimetumia nguvu kubwa sana msimu jana, na ambacho wameamua wao kukifanya ni kuwapozesha wachezaji huku wakiendelea kupata matokeo. Kwa maana gani? Wachezaji wengi sana wametumika, tena wametumika kwa nguvu kubwa sana msimu wa jana mpaka kufikia hapa, kwamba wametumika mashindano yote kwa maana ya ligi kuu, lakini pia kuna CAF Champion League ambapo walishia robo finali, lakini basi ni bahati mbaya tu kwamba ilitokea, lakini walikuwa wanaenda wanavuka hiyo hatua. Sasa ukiangalia hizo zote energy hizo ambazo zilikuwa zinatumika ni wachezaji ambao hao wanatumia nguvu ambazo zinatokana na mwili. Kwa hiyo ambacho wanakifanya sasa hivi ni kujaribu kuwapumzisha wachezaji, lakini huku wakiendelea kucheza na wakiendelea kupata matokeo. Na lawama nyingi zimekuwa kwa wachezaji, baadhi ya wachezaji, kwa maana ya wengi wanamlaumu sana Khalid Aucho kwamba umri umeenda na amechoka sana, sasa hivi haonekani anafanya nini. Lakini wao wanashindwa kujiuliza kwamba Khalid Aucho huyu huyu ambaye sasa hivi analaumiwa ndo mchezaji ambaye ametumika sana msimu jana na ndo kiungo pekee ambaye sidhani kama kuna midfield nzuri yote ya ulinzi ambayo inaweza ikampiku Khalid Aucho. Kwa hiyo Khalid Aucho ukiachana na kwamba ametumika sana, lakini ndo kiungo ambaye anaipa balance klabu ya Yanga kucheza, na ndo maana asilimia kubwa si mchezaji ambaye anatumika sana kwa namna hiyo, na kocha analijua hilo, na ndo maana anamtumia kwa technique sana na sio kumharibia, kwa sababu bado atahitaji matumizi yake kwa baadaye kwenye mashindano ya CAF Champion League, lakini pia kwenye mashindano ya mbele atatamani aendelee kumtumia kwa sababu yeye ndo balance ya team. So mimi namuelewa Gamondi na kile ambacho anakifanya. Lakini ukija kwa upande wa Aziz Ki pia analaumiwa kwamba kiwango chake kimeshuka, lakini mimi bado sioni kama Ki Aziz Stefan kiwango chake kimeshuka. Kwa maana gani? Kwa maana Azizi ni yule yule, na hiki anachokifanya ni kwamba ni basi tu kwa sababu kuna namna ambavyo uchovu upo, mchezaji anakuwa hajarudi mchezoni mara moja au mapema, na ndio maana sasa hivi ukiangalia na ametumika sana pia Stephane Aziz Ki ukiachana kwenye klabu yake, lakini pia kwenye timu yake ya taifa ametumika sana. So pia kuna namna ambavyo atahitaji kupumzishwa, na ndio maana unaona anamtumia kwa matumizi ambayo ni maalum, sio tu kwenda kumchezesha au kwenda kumchezesha vile ambavyo inaweza ikampelekea kuumia, kupata injury au kumpoteza kwenye michezo ya mbeleni. Lakini mchezaji mwingine ni beki ya kulia kwa maana Yao Kouassi Attohoula, naye sasa hivi ameonekana ni mtu ambaye anamchezesha kwa vipindi kutokana na kwamba hapa nyuma alipata injury. Sasa hataki kumfanya apate injury zaidi, wakati akiangalia mbele kuna mashindano makubwa zaidi ambayo yana nice kwa Yanga, ndo ambayo wamewekea nguvu kubwa sana, CAF Champion League. So ndo maana unaona kama sasa hivi ameanza kumconvert anaanza kumconvert Dennis Nkane kwenda nafasi hiyo ya beki wa kulia, na anafanya majukumu yake vizuri sana. Kwa mfano mechi ya jana ambayo amecheza na Singida Black Star, Dennis Nkane amecheza vizuri sana kwenye nafasi yake, kitu ambacho wengi kimewafanya hata yale maswali ya kwa nini Kibwana Shomari hachezi imekuwa tena hayapo tena. Wengi wanajaribu kujiuliza kwamba Kibwana Shomari ni kipi ambacho hakiweki kwa Miguel Gamondi mpaka inafikia hatua nafasi yake sasa hivi wanakonvertiwa watu wengine ambao sio nafasi yao wanaenda kucheza. Hata asipokuwa Dennis Nkane lazima atacheza Dickson Job, atacheza nafasi yake, na huku yeye Kibwana Shomari yupo bench. Sasa kwa hicho ni kitu cha kujifikiria sana kwa mchezaji ambaye unacheza. Inaweza ikawa sio wewe, tatizo sio wewe, lakini ni kile ambacho unakiproduce kwenye mazoezi huenda ndo tatizo. Sasa bado Dennis Nkane ameonekana ni mzuri, ameonekana ni mzuri kwenye hiyo nafasi, anakaba vizuri, anacheza kwenye nafasi yake, sio mtu ambaye wapapala. Hata akiwa na mpira unaona anaangalia nafasi, kama nafasi haipo basi utamuona akirudisha mpira nyuma kuendelea kutengeneza mashambulizi upya. Na hizo ndo sifa za beki, kwa sababu beki yeye ukiondoa golikipa kwamba ndo anauona mchezo mzima na anaona wachezaji wote vizuri, lakini pia beki unaweza ukaona wachezaji wako walivyojipanga, na ndio maana asilimia kubwa ukirudisha mpira kwa golikipa manake mnajipa nafasi ya kujipanga, na pia mnajaribu kumpa kipa, kwa sababu kipa yeye ndo anajua nafasi gani ipo na mtu au ni nafasi gani ni nzuri kwa kuweza kuanzisha mashambulizi, na ndo hicho ambacho Dennis Nkane kwa jana amekifanya, na haikuwa rahisi, haikuwa rahisi sana, kwa sababu wengi pia walipoangalia ile lineup walijaribu kwanza kuwaza imekuwaje mechi nzito kama hii, kwa sababu ukiangalia Singida Black Star ndo timu pekee ambayo pia ukiachana na Yanga ilikuwa haijafungwa. Ilikuwa haijafungwa. Sasa ukiangalia Yanga anaenda kucheza nao huku anawaanzisha wachezaji ambao sio regular starter. Sasa ni lazima upate maswali mengi sana, na ndio maana wengi wakawa wanajiuliza hii Gamondi anamaanisha nini? Maana kuna wachezaji kadhaa ambao walianza na watu hawakutegemea kama wangeanza. Mojawapo ni Dennis Nkane, lakini pia kuna Duke Abuya. Duke Abuya pia watu hawakutegemea kwamba angeweza kuanza mbele ya Mudathir Yahya, lakini pia Clatous Chota Chama ambaye sometimes kocha anamwanzishiaga benchi na Max anaanza hiyo nafasi yake, lakini jana amemwanzisha Chama. So Max ambaye wengi tunajua energy yake ilivyo, na wengi tulikiri kabisa kwamba yeye ndo kiwango chake kimerudi kama ambavyo alimaliza msimu jana, lakini bado alianzia benchi. So huyo ndo kocha. So sometimes ifikie hatua kocha anapofanya kazi zake tusibaki tu kumlaumu, kwa sababu kocha ndo anakaa na wachezaji mazoezini, na kocha ndo anajua mpira, anajua mpira na anajua mchezo mzima huu unatakiwa kuchezeje na natakiwa nianzeje. Na ndo maana ukiangalia kile ambacho kimefanyika jana kilikuwa superb sana, kwa sababu pia ndani ya dakika 11 huyu Boka, Chadrack Boka akawa amepata majeraha. Kwa kocha mwingine angechanganyikiwa, kwa sababu huyo ndo alikuwa mchezaji ambaye yupo kwenye plani zake. Sasa ghafla akawa amepata injury. So what you can do, alichokifanya ni kumsimamisha Kibabage tu, no way out. Then Kibabage anakuja kuproduce tena ndo amezalisha vitu vikubwa sana ambavyo huenda labda kwa Boka, kwa sababu ilikuwa ni mwanzo hatukuviona, lakini wengi walikuwa na wasiwasi na Kibabage, lakini amekuja kutoa usaidizi wa pasi ambazo zilikuwa ni clear goal mbili kama sio tatu, ambazo kama sio ubora wa Metacha Mnata basi zilikuwa ni kamba za wazi. Lakini ndo hicho ambacho wengi wanajaribu kucomplain tu kuhusiana na kocha na nani. Kocha ndo anajua wachezaji wote kwa sababu anashinda nao mazoezini na anajua ubora wao. So tuache kucomplain kuhusiana na makocha, tuangalie ni kipi ambacho wanakitoa kwenye uwanja na kwenye mechi. So Yanga, mimi bado nitakuwa wa mwisho kuamini kwamba Yanga imeshuka kiwango. Yanga ni ile ile, ila inacheza kutokana na mpinzani anayekutana naye.